Mimi naitwa Hussein Hamis Matole, ambaye kwa jina la gerezani nilikuwa ni namba ya kifungo 441. Maisha ya gerezani nimeishi ni maisha ambayo yanapaswa kila mmoja kujifunza kutokana na kitu tulichokipata gerezani. Gereza ni sawasawa na chuo cha elimu. Kwa nimepata elimu mpya ambayo nilikuwa sijawahi kuipata toka nimezaliwa. Elimu hii niliyoipata ni ya kujitegemea. Kwa nitakuwa na uwezo wa kujitegemea zaidi ya ile niliyokuwa nayo, nimeongezewa ufundi zaidi. Lakini vile vile tunatakiwa kuheshimu tawala zetu, lakini sio tawala tu, uongozi. Unajua utawala na uongozi tofauti na uongozi. Lakini utawala tulioishi nao katika magereza yetu, kwa kweli tunawashukuru kwa sababu wametuongezea vitu vikubwa sana. Vile vitu nimevibeba vitakuwa ni mafunzo kwa wengine ambao walikuwa hawajavipata, ambao nitawakinga na wasije wakafikia hatua ya kufika gerezani. Si kuzuri. Kwa kuwa gerezani sio kuzuri, basi watu wanatakiwa kuwa na hamasa zingine za kimaendeleo nje ya utaratibu wa kufika au kujipatia makosa. Kosa langu ni kufanya fujo
Umekaa jela kwa muda gani?
miezi miwili. Kesi niliyosomewa ni kufanya fujo na kusababisha kupoteza amani.
Kwa kweli magereza ni fundisho tumeipata, ni urekebishaji, imeturekebisha tabia. Na nitakapotoka mimi naenda kurekebika, kwa sababu ni mambo mengi tumeyakuta hapo. Najua kuishi na mtu ni hivi. Kesho mimi na watoto watano, watoto wa kiume watatu, wa kike wawili. Kwa kweli nimerekebika na naenda kujifunza nijue nitaishije uraiani. Na mtoto wangu jirani nitampa hili kujifunza kuishi na watu vizuri, tujilinde na matatizo, tujilinde na mdomo, labda kumtusi mtu, tujue jinsi gani ya kuishi vizuri, tusiibie mtu, tusimdhulumu mtu, kwa sababu ukiingia humu magereza kwa kweli ni urekebishaji. Tumejifunza mengi mengi, na nikitoka nitajua jinsi gani ya kuishi uraiani. Mimi kosa nimeletwa hapa kosa la uhamiaji, lakini sio mhamiaji. Mimi ni mzaliwa wa Kahabwa na ushahidi waliitwa wazee majirani tulikuwa tunaishi nao wakaja kutoa ushahidi huo, lakini baadaye uhamiaji wamenizoa tu nyumbani. Kesi ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 8,
Umekaa jela kwa muda gani?
miezi 3 ndio ilikuwa hukumu yangu. Nimekaa hapa jela mwezi na wiki 2 na siku 3. Namshukuru Rais, Mungu ambariki sana na amzidishie. Na ninashukuru viongozi wangu hapa, tumeishi nao vizuri, wameniongoza kwa kila jambo. Nawashukuru sana baba jela, bibi jela, mameja wote hawa nawashukuru sana kwa kweli, wamenirekebisha na naenda kufuata haya.
Mimi naitwa Omari Kasim Idi, ni mkazi wa Mji Mwema. Nilifungwa kwa kesi ya kuvunja na kuiba. Kwa hiyo paka dakika hii na paka leo nasamehewa na Mheshimiwa Rais, ni swala la kushukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimesamehewa kwenye kesi hii. Nilifungwa miaka 3 na nikawa nimesamehewa kwa kupunguziwa miezi 6, na hivi jana tu tukaambiwa tutasomewa na tumesomewa leo, tumeweza kuachiwa huru. Kwa hiyo jela tunaishi kwa taratibu. Kwa hiyo kwa jinsi tunavyoishi inatakiwa uishi vizuri na askari ili umalize namba yako salama, uweze kwenda kuungana na familia yako vizuri. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anakuwa ana tabia mbovu mbovu, jela sio mahala pazuri. Kwa hiyo tukae vizuri ili tuweze kujiepusha, tujichunge kuweza tena kurudi gerezani au usije ukaingia gerezani. Kwa sababu mtu arekebishwi na mtu. Mtu anajirekebisha mwenyewe. Yaani mtu ukiamua kurekebika, unaposema nimerekebika, ni nafsi yako mwenyewe. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akatoka huko akaja kurekebisha, ila ni wewe mwenyewe. Na ndio maana nikasema kauli moja kwamba inatakiwa uishi na watu vizuri, ili endapo yani hapa na unapotoka ukienda huko kuungana na jamii nyingine uishi nao salama, usije ukafanya vile ulivyofanya mwanzo.
Unamwahidi nini rais ambaye amekupa ridhaa ya kurudi uraiani leo?
Haiwezi kujitokea tena kwamba mimi kurudi huku